Ziliharibika, ujae ile amani ya Kristo na imani ile ya Kristo ndani yako, utembee nayo sawa sawa. Waibrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 38. Waibrania 10 na mstari wa 38 nasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Tunaona kumbe mwenye haki wa Mungu aishi kwa imani bila kuwa na mashaka. Kama msingi wa ukoo umeharibiwa, msingi labda misingi ya maadili, misingi ya kumcha Bwana ikiharibiwa kwenye familia, wao umekimbilia msingi wa Yesu Kristo ili uweze kuharibu ile misingi. Pale unapoona magumu, pale unapoona mapito, pale unapoona changamoto, unapaswa kuishi kwa imani, uyatende ile mapenzi ya Mungu, kwa sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Ile imani unayoishi uweze kubadilisha misingi yote ya uovu ili udhihirishe neno la Mungu, kuonyesha kwamba Mungu ni mwenye haki na anatembea kwa imani na akitegemea neema na msaada, huku ukitegemea neema ile na msaada wake.